Ya haleluya, mtu wa Mungu uliye mahali popote ulimwenguni, ambaye Kristo Yesu amekupa neema siku ya leo na kuweza kupata nafasi ya kunisikiliza siku ya leo. Ya leo nitaka niongelee kitabu hiki ambacho hapo kwako kitaonekana ni kana kwamba kimegeuka geuka hivi, lakini ya sijajua nikionyesheje kwa sura gani, lakini kinaitwa Mwanafunzi katika Njia ya Yesu. Hichi ni kitabu ambacho nimekiandika mimi, Mwanafunzi katika Njia za Mungu. Yaani naongelea ujumla wa maisha ya ujana na wanafunzi na safari yote ya kielimu, jinsi vile ambavyo unaweza ukapita katika hizi system zetu za kielimu, japokuwa shetani kawekeza nguvu kubwa sana katika yale mazingira, amewekeza nguvu kubwa sana kwa sababu mimi saizi niko mwaka wa 4 chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya, chuo kikuu cha sayansi na teknolojia Mbeya hapa Tanzania. So nimepita katika ngazi zote za elimu ambazo tunajifunza hapa Tanzania. Nimeona vile ambavyo shetani amejiwekeza kuhakikisha ya kwamba watu wote watakaopita katika hizo ngazi atahakikisha na waingizia aina nyingine ya ufahamu na aina nyingine ya uelewa juu ya maisha haya ya binadamu. Na hata wengine walienda shuleni, sababu nakumbuka wakati kwa sekondari kuna jamaa mmoja wakati niko Pandaili, nakumbuka miaka hiyo 2014 kama sijakosea. Kuna jamaa mmoja anaitwa Method Sanga. Jamaa yule ni mlokole sana, ndio mlokole sana sana. Huyo ni mtu fulani na sauti, sio kama inaongea ile sauti ya kwenye maombi ile, bwana, mtu wa Mungu. Sasa unajua na ile sauti ile fulani nzito nzito ambayo inaashiria ni mtu fulani hivyo kumuitia Mungu sana. Sasa tulikaa naye pale kidato cha kwanza, kidato cha pili, kiuhalisia mazingira alimshinda. Mwisho wa siku akaja akaribika, akaja kuwa mtu mbaya sana, yani matusi. Yaani akawa anatukana matusi kwa kiwango ambacho yani ni kimezidi kiwango ambacho huwezi kukielezea, yani kila muda ni matusi, neno kidogo tusi tusi tusi. Akaja kuwa ni msela fulani hivi, tozi tu tozi, yani tozi ambaye hata nyinyi mlikuwa masela masela hamwezi mkamfikia, alikuwa ni tozi tu fulani hivi wa kutupwa. Sasa unaona kabisa ni watu ambao waliingia kwenye system za shule wakiwa wamemshika Mungu kwa kiwango fulani, lakini mwisho wa siku wamemaliza system za kielimu, wametoka mule bila Mungu, wametoka na tuvikaratasi ambako wanatuita cheti, tuna tuviherufi herufi pale kwamba hesabu B, chemistry A, biology A, tuna uto tuna manamba na tuherufi herufi. Sasa ya ni tuna kazi, lakini unajua wokovu ni kitu cha thamani sana kuliko cheti. Yaani bora mtu akakunyang'anya cheti cha shule, cheti cha chuo kikuu, cheti cha kazi na cheti cha aina yoyote ambacho duniani kinakuwa kinahitajika, au tiketi hata ya ndege ya kwenda Marekani, ya kwenda kokote ambako unakujua ni mahali pa fahari, kuliko mtu akakunyang'anya wokovu. Yaani hamna kitu cha thamani katika dunia hii kama wokovu, kwa sababu nje na wokovu ndio utapata fedha, lakini fedha zitakuacha na mahangaiko. Ndio nje na wokovu utapata mke, utapata mme, lakini bado mtachomana visu, mtawekeana sumu, mtakatana na mapanga. Mtakuwa unakaa na wasiwasi, unakaa hapa lakini hujui mume wako ameenda kulala na mwanamke gani huko, atakuletea magonjwa aina gani katika nyumba yako. Sasa kazi ya wokovu ni kuja kukutoa katika hizo namna zote ambazo ilibidi zikukabili, kwa sababu maandiko hapa katika kitabu cha Warumi. Sasa naona kanaanza kuacha pointi yangu. Nataka tu nikazie. Sio mbaya nikikazia kidogo. Kitabu tulishindwa kukielezea leo, Mungu akituongoza tukaelezeana haya mengine, na hisi lengo ni lile lile moja. Wakolosai 4 na ule mstari hivi nilikuwa naongea pointi gani hapa? Ya, naona sasa bwana kani nimepotea bwana, ni Warumi. Warumi 2 mstari wa 9 hadi wa 10 kwamba anasema hivi: dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu, heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Sasa hiyo ndo fahari patikanao katika wokovu. Sisi tumewahi jaribu, tumewahi kutafuta wapenzi, tukapata wachumba weupe, tukashinda nao, tukazunguka nao, tukawashikashika, lakini katika vyote vile tulivyovifanya na uchafu mwingi ulioendelea ndani yake, hatukuipata ile faraja. Bado mioyo yetu ilikuwa na huzuni mwingi, hali za kujichua, mwili kuwaka tamaa na namna nyingi za kudhoofisha mwili zilikuwa zikikaa juu yetu. Lakini 2018 nikaupokea wokovu baada ya kumaliza kidato cha 4. Ise ni moja kati ya maamuzi ambayo huwa najipongeza sana kuyafanya Tangu nimewahi kuyafanya. That's why nikaandika hichi kitabu. Hichi kitabu nakiuza kwa shilingi 5,000 tu, ukiwa popote duniani unatumiwa. Kwa hiyo ukiwa popote, ukiwa Tanzania na huko mkoa na wilaya yoyote na unahitaji hiyo, ni mzazi. Hii nimeandika tu kama ni mwanafunzi katika njia za Mungu, ila kilichoongelewa ndani ni kitu ambacho kinamhusu mtu aina yoyote. Ijapokuwa maelezo yangu mengi yanakuwa yakilenga sana, akitoa mifano ya shule, akitoa mazingira ya shule, akitoa shuhuda za shule, mimi nilivyoweza kuishi katika mazingira ambayo tangu nimeenda shule sijaitongoza mwanamke aina yoyote, wala sijai kuwa na mpenzi wa aina yoyote, wala sijai kuzini, wala sijai kuwa na mahusiano na binti wa aina yoyote. Ya, kwa hiyo nimeandika huo uwezo, nguvu, maarifa, jitihada nilizozifanya mimi katika kuhakikisha kwamba napiga hizo hatua. Huku nyuma nimeandika historia yangu kwa ufupi tu. Sasa ya nimeandika kitabu ili kuweza kuwasaidia wanafunzi, kwa sababu nimeangalia mimi kabla sijaokoka nilivyoishi mazingira ya shule. Nikwambie aisee, huko uchafu aina nyingi sana ambao tumeufanya. Huu ukwenda tu kuwashikashika wanawake wako tu mahali fulani, napiga tukio, tulikuwa naita tukio enzi hizo. Kwa hiyo nenda unapiga tukio mahali, mko dukani hivi banana banana, basi ule ndio ulikuwa muda fulani wa kupiga matukio sana pale, bwana ukashikwa kalio, ukashikwa huku. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa muda wetu kwenda kupiga matukio. Sasa ukikumbuka maisha wewe unaonyesha kwamba hapana, mbona ule haukuwa binadamu kabisa. Sasa hao ni maisha madogo madogo ambayo yanaweza kaa yanaelezeka hata mbele ya watu. Sasa yako mengine mengi sana ambayo hata kueleza mbele ya watu ni aibu kubwa. Sasa hayo ni yangu ambayo mimi nimeyafanya. Yako aina ya maisha ambayo wewe unakuwa unaishi. Na unajua sasa maisha, sababu dhambi yenyewe hata kama unasema mimi siijui, yenyewe ukishaitenda inakuwa nakwambia, unajikuta ile hali ya kujisikia vizuri haimo. Ile hali ya kujisikia vizuri ndio utacheka, lakini ile hali ya moyo kuchangamka, yani ile kujikuta unafurahi kutoka katika ile hali ya ndani, ile utakuwa unaikosa, ile utakuwa unaikosa. Sasa that's why nikaandika hichi kitabu, na ningependa tu mtu yoyote ambaye utapata kusikiliza hii clip hiyo, utakuwa unamnunulia mtoto wako, unanunua kwa ajili ya kusoma wewe. Humu nimeongelea maarifa mengi ambayo mimi nilikoyapata baada ya kuanza kushika wokovu. Nimejikuta akili yangu imekuwa nyepesi sana kufanya mambo makubwa ambayo kwenye jamii na watu ambao walikuwa wakishanizoea walikuwa waone kwamba nitakuja kuweza nianzie wapi. Leo hii na kampuni, leo hii na mambo mengi ambayo nimeyatengeneza, nimeyafanya, nimebuni vya kubuni, hata kampuni t-shirt yake nimetoka kuivua hapa si muda mrefu, na kampuni nao mwenyewe ndio mmiliki, na tuko na mtumishi wa Mungu Helbert. Wote hao ni sisi ni wanafunzi, sababu mtumishi wa Mungu Helbert yeye amesoma shule ya sekondari Water Boys hapa, na alikuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa 2018 somo la biology, na alisoma chuo cha Muhimbili cha udaktari. Kwa hiyo ni watu ambao kwenye system huko tumepita, tuliishi maisha ya uovu sababu ya bangi nini, vyote hivyo alivifanya. Sikiliza shuhuda zake katika channel ya YouTube ambayo inaitwa Helbert Mlelwa. Sasa maisha hayo yote ya ubaya tumeweza kuyaishi, lakini ndani yake mle moto hatukuikuta faida. Tulijaribu kutafuta wapenzi, tulijaribu kufanya kila aina yote, tulichati nao, tuliitana nao mai, lakini ndani ya zile mai hatukuikuta faraja. Ndani ya zile mai hatukuona kufarijika kwa mioyo yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua kwamba hapana, tulivyosikia kwamba kuna kitu kinaitwa wokovu kinaweza kumsaidia mtu humu ndani, ngoja nikusomee yaliyomo. Nimeweka shuhuda za watu kadha wa kadha pia ambao kuna mwanafunzi huyu nasikia nakutana naye akamwambia, mimi mtumishi ni mimi mwalimu kanitongoza na shule nifanyeje? Sasa hayo maelezo yote nimeyaweka humu kwamba wewe tu unakuwa hujaamua kukataa, wewe unakuwa na mipango yako mingine. Ukiona amua kukataa kabisa, huwezi kusema amenitongoza sijui nifanyeje. Wewe unakuwa tu na mpango wa kutaka kumkubalia. Sasa njia na jinsi ya kufanya, maelezo mengine ya ziada nimeyaweka humu kwenye hichi kitabu. Nitakusomea baadhi ya title ambazo nimeziweka humu kwenye hichi kitabu. Ya title ya kwanza, uamuzi uliobadili maisha yangu na kunileta katika hali hii nilionayo na kunifanya kuwa salama kwa kiwango hiki. Nifanye nini nitakapoamua kuokoka mimi kama mwanafunzi? Ya, wanafunzi wengi wanapata change. Kama mimi mwanafunzi nitaamua kuokoka. Kiuhalisia ukiwa kama mwanafunzi ukiokoka vile katika hali ile ya ujana, mabinti wapo na pale wanakusogelea, wanakutafuta, na kwanza kuonekana kama wewe jamaa hauko sawa mahali fulani, utakuwa na tatizo mahali. Sasa ufanye nini ili uweze kuishi katika mazingira ya aina hiyo kwa wepesi kabisa? Yaani sio ile ya kuishi kwa mapambano, sio hiyo, achana na hiyo. Yaani ile kuishi kabisa, unaona kabisa hii siku imekatisha kiwepesi, umekatisha, miaka inazidi kwenda ya kwa sura kama hiyo. Sura ya tatu inasema wokovu katika mazingira ya shule, uwezeje sasa kuishi? Sasa tayari umeamua kuokoka, au umeelewa haya maelekezo ambayo nimekupa.
Wewe kama mwanafunzi umeamua kuokoka sasa, wewe ukaishije sasa kule mazingira ya shuleni? Kuna sababu kuna muda inabidi ufanye kwenye group discussion, utakaa na wanawake, utakaa na wanaume. Wewe kama binti ukachukuliaje na vijana? Wewe kama kijana ukachukuliaje na wanawake au wale wasichana ambao wako katika yale mazingira? Kwa hiyo ni maelezo ambayo yako katika hivi kitabu. Naamini kitakusaidia. Naamini sana, naamini katika hilo kwa sababu mimi kwangu kimenisaidia. Yaani ndio kusema kusaidia pole, kusaidia tu ukaishi bila tamaa kwa miaka mitano misita ambayo mimi nimeishi. Ni miaka mingi sana ambayo akili yako itakwisha tulia, utakuwa pata nafasi ya kufanya mambo mengi makubwa, na mwisho wa siku utajikuta tu ushabadilika automatically. Zinaa na wanawake utakuja kuona tena ni kitu cha muhimu cha kwanza kusumbuka nacho pasipo sababu za msingi. Sura ya 4, uchaguzi wa marafiki na madhara yatokanayo na marafiki wabaya au kukosea kuchagua marafiki. Ina kipengele chake ndani yake, inasema ushuhuda wa kaka Andrew Fuime. Utaenda kusikia ushuhuda huyu ndugu ambaye alijotongozwa na wanawake fulani ambao alikuwa akishughulikia, alikuwa ni kama marafiki tu, ule upendo wa hapa na pale, upendo upendo, mwisho wa siku akaja kutokea mahali pasipo stahili. Sasa alitokea wapi, alifanya nini na saizi yukoje? Saizi sababu saizi ameshaokoka, saizi anaendeleaje na alifanya nini alikuja kutongozwa nao wanawake? Kuja kusikia hapa. Na nikaongezea kipengele chini yake nikasema kwamba jinsi ya kuchagua marafiki au watu wa kuambatana nao. Hiyo ni sura ya 4. Lakini sura ya 5 nasema kwamba mtumishi, natamani kuishi hivyo lakini nashindwa, nifanye nini? Yaani wewe unajiuliza swali hilo kwamba mtumishi, mimi natamani niishi hivyo lakini nashindwa. Sasa hilo jibu la hilo swali kwamba unatamani lakini unashindwa lipo kwenye hichi kitabu. Nimelielezea sana kwa upana. Kitabu sio kirefu sana, ni kidogo kidogo tu, kwa hiyo hakitakuchukulia muda mwingi na hakitakutosha, hakitakuchosha kwa sababu muda mwingi nimekuwa nikitoa shuhuda, kwa ni kama mfumo wa story story. Sura ya 6, mbinu za kusimama na Mungu katika mazingira ya kielimu. Nimetoa pale kwamba ndio mtapangwa wakati fulani na binti au kijana kwenye group discussion, au mtapangwa kwenye dawati moja, ufanye nini, ukaishije pale, ukachukulianeje nao, sababu hautahitajika kuhama shule. Utahitajika kubaki hapo kwenye hiyo shule, lakini utatakiwa wokovu usimame, uonyeshe, utangaze, na hata watu wengine wakaokoke kupitia wewe. Sasa ili uweze kuishi kwenye yale mazingira ufanyeje? Nimeweka majibu humu. Sura ya 7. Huyu kuna hii kipengele sasa kingine ambacho pasua kichwa kidogo. Huyu kipengele kinasema ni mfumo wa swali ya kwamba nimetongozwa na shindwa cha kufanya, nisaidie. Kwamba unakuwa unajua kwamba nimetongozwa labda na mwalimu au mwanafunzi, halafu mimi nashindwa kufanya. Wewe ni kijana umetongozwa na mwanamke, au wewe ni binti umetongozwa na kijana, na umetongozwa unashindwa cha kufanya. Sasa maelezo ya kutosha yote, jinsi ya kumjibu, jinsi ya kuenenda naye na jinsi ya kumuonyesha kwamba wewe hauko katika mtazamo huo wa kijinga na wa kipumbavu ambao unakuwa unauongelea. Sasa maelezo mengi yako hapa, na hapa nimeweka ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Davidika Kombole ambaye kwa sasa ni mwalimu wa shule ya msingi. Alitoa ushuhuda wake kwamba nitongozwa na mwalimu nikiwa sekondari, lakini pia nikatongozwa na mwalimu wakati niko chuoni. Ushuhuda wa mwalimu Davidika Kombole, aliwezaje kushinda hivyo vishawishi? Ijapokuwa katika ushuhuda wake anaelezea kwamba alikuwa ni maskini sana, alikuwa hata pengine anakosa hata sare za shule, lakini hakukubali kubadilishana wokovu na mwanaume. Sababu mwanaume tu utaenda utazini naye, kishazini na wewe tu siku moja, ile thamani anakuwa anakuthamini, sababu thamani yako wewe ni hivyo ulivyo, yani wewe hivyo ulivyo hivyo, hiyo ndio thamani yako. Sasa wewe jirahisishe, nenda kazini, jirahisishe, nenda kaingia mahusiano na kijana. Thamani yako yote itapotea, itakuwa inaonekana ni mavi tu fulani anatembea tembea huko barabarani. Sasa huo ushuhuda mtumishi wa Mungu Davidika Kombole uko humu. Ndio hicho kipengele ambacho kinasema nimetongozwa na shinda cha kufanya, naomba nisaidie. Hiyo ni sura ya 7 na sura ya 8 nasema mahusiano au rafiki wa kijana na mabinti yalivyoharibu maisha ya watu wengi. Hapa nimeelezea madhara ya kuwa na ukaribu na jinsia tofauti. Ni vitu ambavyo vimeharibu maisha ya watu wengi sana. Nimeelezea ushuhuda wangu vile ambavyo mimi nimepitia aina hiyo ya mahusiano na vile ambavyo madhara yalitokea. Kwa hiyo nimeelezea jinsi ambavyo nimevuka na vile ambavyo naendelea na mitazamo yangu na uelewa wangu kwa sasa. Kwa hiyo nimeelezea vitu ambavyo sio kwamba navisoma kwenye Biblia alafu navipachika. Nimeelezea tu ule mfumo wa maisha, sababu Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa nimeelezea Madhara. Sasa huu ni mpendwa tu, ni mtumishi. Tunatumiana tu message kwamba mtumishi leo umeamkaje, mtumishi unaendeleaje, habari za uzima, mtumishi leo umesoma kitabu cha Mathayo 6 na ule mstari wa 10 kinasemeje? Kile kitabu cha Yohana unakikumbuka kile ambacho mchungaji jana alisema, ile Yohana 10:10, na kwamba mwivi haji ila aibe na kuharibu, ila bali mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Sasa aina hiyo ya mahusiano ambayo mwisho wa siku unakuleteana vizawadi, na mara leo ka notebook, kesho kapipi, kesho tumaandazi, kesho kachai haka hapa, kesho ya vitu kama hivyo. Sasa madhara yake nakuja kuyaelezea kijana na binti pale wanakuwa na mahusiano fulani hivyo, wanaongozana, wanaenda mjini pamoja, wanaenda dukani pamoja, wanarudi, wanasalimiana, wanaimarishana watumishi wa Mungu. Sasa madhara yake yapo, yani yapo hata wao ambao kwenye aina hiyo ya urafiki, aina hiyo ya mahusiano wanajua. Yani kuna muda tu mmoja anakuwa na kada, si unaona kama huyu ndo wakuja kuoa, yani si unaona kama hivi tunavyoelewana hivi. Sasa mimi sikwambie, yani mkija kuoana mtakuwa mnaishi hivyo, yani hivyo mnaishi kwa sababu mko mbalimbali, mshakuwa karibu tu, kila mmoja anakuwa anamuona kama mwenzake hapa hamna kitu hapa. 9, shuhuda za watu walioweza kusimama na Mungu katika ngazi mbalimbali za kielimu. Sasa hapa nimetoa shuhuda za watu wawili. Ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Albert Eladius ambaye kwa sasa naye niko naye katika chuo cha Musti, ambaye nilikutana naye wakati niko sekondari form 5 na form 6, na tukasoma wote pale combination na PCM, tukagonga PCM, na hizi tuko chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya. Kwa hiyo ni naye amesimama na wa Mungu, nikaamua tu itakuwa ni vizuri kuweka shuhuda za watu kama hao. Sijajua mbele ataendeleaje, lakini nina uhakika naye kwa sababu ya ule mfumo wa maisha ambao nijaribu kuishi naye, ndio maana nikaamua niweke ushuhuda wake hapa. Pia kuna ushuhuda wa kaka Yusufu kutoka Chato. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yusufu kutokea kanisa letu la Koskazi ambao wako Chato kule. Ni ushuhuda ambao yeye alivyoweza kuishi katika mfumo wa kielimu na mpaka akasimama na wokovu hata akati amemaliza shule. Sura ya 10 anasema manufaa au faida za kutembea katika njia za Mungu. Kuna faida gani? Ya, kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya lazima mbele tuje tupate impact. Yaani kila kitu tunachokifanya lazima mbele tuje tupate impact. Kuna faida gani? Sasa ndio unanisisitiza nitembee katika hizo njia za Mungu mtumishi. Mimi ndapata faida gani humo ndani? Sasa faida ziko nyingi sana ambazo nimezielezea humu. Faida kama ngapi? Ukurasa wa 50, ukurasa wa 56 ni nyingi nyingi sana nilizielezea. Ukurasa wa 56 mwishoni kabisa huku. Sura hii hapa. Nimeeleza faida nyingi sana hapa. Kwa ufupi sana ni kama kurasa 3 hivi nimeeleza kama faida 11, lakini kwa marefu sana, kwa marefu sana. Nimeeleza faida kama 11 hivi kwa marefu sana kidogo juu ya vile kile ambacho kiliendelea kwangu. Hapa sijachukua zile shuhuda za watu wengine. Kile ambacho kiliendelea kwangu, nilikuwaje, saizi naendeleaje na nimekuwaje baada ya kuishi katika huo mfumo wa maisha. Kwa hiyo ni maisha au faida au impact ambazo tunazipata, matokeo. Sasa umeanza kutembea katika njia za Mungu. Kiuhalisia utaanza kujikuta tu akili, ufahamu na uwezo wa kufikiria na kuwaza mambo makubwa utakuwa umeongezeka sana. Kwa sababu kile kipengele na sababu mimi baada ya kuokoka na kuachana na uhusiano na wanawake hao, kila kugundua kwamba hapana, yani shetani alicheza mchezo mbaya na mchafu sana. Sababu ndio kugundua kwamba kuna kipande fulani cha akili kikubwa kimekaliwa na wanawake. Sasa mwisho wa siku kuja kwamba hichi kipande cha akili kilikuwa ni mali yangu hii. Naona sasa hizi heshima nilionayo ambayo hata nikipita mtaani mahali unaona watu wanakuwa na kuheshimu, wanaona kwamba kuna mtu fulani hivi muhimu sana anapita katika haya mazingira. Sasa tu mtumishi, mtumishi, Bwana asifiwe, unaendeleaje? Sema ubarikiwe sana mtu wa Mungu, barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Sasa hizo ni heshima ambazo huwa tunazikuta katika safari ya wokovu. Sura ya mwisho na ya 11, wosia wa mwandishi. Humu nimetoa maelekezo yangu ni kama hitimisho kidogo kwamba ninakusisitiza ukaishije, ukaenendeje, ukayachukulieje mambo. Nimetoa maelezo hayo. Naamini hichi kitabu kikipata, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mzazi, iwe ni kijana tu hujasoma kabisa, lakini unaishi, lakini ni kijana, lakini ni binti, wa rika ya aina yoyote, wa umri wa aina yoyote, mimi naamini ya kwamba ukipata hichi kitabu kuna kipande kikubwa sana cha maarifa ambacho kitakusaidia kuhusiana na maombi, kwa sababu nimeelezea vile maombi ambavyo yalinisaidia mimi kukatisha kwenye yale mazingira. Nimeelezea kuhusu mifungo, nimeelezea kuhusu ibada, nimeelezea jinsi juu ya utiifu na unyenyekevu ambavyo umeweza kunisaidia mimi katika maisha yangu kwa ujumla kabisa.
Ya, kiuhalisia nimeeleza vitu ambavyo mimi nimeweza kuviishi, vitu ambavyo mimi nimeweza kuenenda katika hivyo vitu. Upana juu ya maombi ambayo nimeweza kuyaomba, mifungo ambayo niliweza kufunga, juu ya ratiba zangu za ibada kiujumla, na juu ya ratiba ambazo ziliweza kunisaidia vile ambavyo nimeweza kuishi na hata leo niko hivi. Kiuhalisia mpaka leo nilivyo hapa, sina mke wala sina mpenzi wala sina mchumba, na simu yangu ndio inarekodia hapa. Hamna mawasiliano yoyote mimi binti kwa ndo mpenzi wangu nawasiliana, Mai unaendeleaje leo, umeamkaje Mai? Hamna cha Mai wala cha nani. Mai wangu mimi ni maombi ya mai wangu mimi ni ibada. Kwa hiyo ndio uwaga naenda kumuuliza saa hizi naendeleaje. Kwa hiyo ni maisha fulani mepesi sana ambayo tunaishi, kwa sababu katika wokovu Bwana isee, tumepata faraja kubwa sana. Maandiko ona napenda sana yale maandiko ambayo nimetoka kuyasoma hapa, kwamba utukufu na heshima juu ya kila nafsi ya mwanadamu, atendaye mema Myahudi kwanza, lakini na Myunani pia. Ya, lakini dhiki pamoja na shida ni juu ya kila nafsi atendaye mwovu. Ehe, lakini maelezo yangu sio marefu sana, sababu sikutaka nikuchoshe, na Mungu akubariki sana ambaye yoyote utakuwa umeweza kufika hatua hii ya mwisho. Namba zangu za simu ni 0693662424, lakini namba zingine naziweka zitasimama muda wote hapo mwishoni. Kwa hiyo nikutakia tu neema nyingi ya Kristo Yesu ambayo itakuwa pamoja nawe na msaada wa Mungu ukutangulie popote utakapo kuwepo, mtu wa Mungu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni njia zake, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na njia zake na matendo yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule ambaye anafungwa na kuteswa na kuhukumiwa gerezani na mtoto wake kuuawa tangu sasa, ili akapate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, mwana wa Adamu yu karibu kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.